Leo nataka uniambie ukweli. La sivyo utafia kwenye mikono yangu. Maana wewe unazingua sana wewe. Nishatupa pesa zangu nyingi sana kwako. Na cha zaidi zaidi, naishia kuwa na wasama na watu na kuweka wadui nao. Na kaka yako sasa hivi nishazinguana naye pia.
Omoka, usinifanye kitu chochote, nitakwambia.
Sema sasa. Na sasa hivi nakwambia kwa utaratibu. Usitake nitumie nguvu.
Mimi
Sijing'ate-ng'ate mpuuzi wewe. Siamjui mnapopendwa. Sasa nitakuonyesha. Haya, sema kabla sijakuchoma.
nasema ndio, Mwinyi ni mwanaume wangu. Mama ndo aliniforce niwe naye, na hela zako ulizokuwa unanipa nilikuwa nampa yeye. Omoka, nakupenda, nisamehe.
Sawa, nimekusamehe. Ila hicho ulichonacho hicho ndio kifuta machozi kwangu. Sasa vua saa yako, vua kiatu chako, vua nayo t-shirt yako. Vua nayo t-shirt. Fanya chapo eti. Nataka mpaka watu wajae hapa. Haya, tembea mbele.
Mama, tisheti langu pamoja na saa sivioni, na bila shaka atakuwa ni Angela. Nimeshamwambia sitaki. Kwa nini anafosi?
Lakini Juma yule si mdogo wako, kwani kutumia kitu chako kuna ubaya gani?
Mama, Angela sio mtunzaji na tena ameshakuwa, sio wa kutumia vitu vyangu. Sitaki. Mkanye mwanaume, sitaki.
Sio vizuri, yule ni mdogo wako.
Mama, kwa nini kila saa unamtetea yule? Eh? Au kwa sababu ya vile vipesa vyake ambavyo anakupa?
Hey, Juma koma. Kwa hiyo umeamua kunivunjia heshima, si ndio?
Mama, yule anakupa pesa, anafanya kazi wapi? Kazi ipi? Tena pesa anayoingiza anayokupa yeye, hata kwa wiki mimi siingizi. Anafanya kazi gani? Kazi ipi? Niambie. Ulikuwa wapi? Tena umevaa kanga na nishakukataza usitoke hivyo kiboya.
Kwa rafiki yangu
Kwa rafiki yako ndo unatoka ukiwa uchi hivi.
hapana.
Kwa rafiki yako ndio unatembea uchi hivyo.
Hey, utaniumizia mwanangu.
Ah, naomba uniambie t-shirt yangu na saa yangu viko wapi?
Kachukua Omoka.
Mama.
Juma, Juma, Juma.
Unamwona? Unaona?
Utaniumizia mwanangu, mwache.
Sasa sikilize. Huyo Omoka na mimi ama zake ama zangu nitamuonyesha.
Halafu na wewe usikii.
Mama nisamehe.
Nisamee mama. Hivi nyewe watoto mtakuja kuniua mimi. Aya, toka hapa.
Mama mkwe.
Karibu. Haujambo.
Hapa hamna cha jambo wala nini. Mama, nimepata taarifa zenye ukweli kuwa pesa nyingi ambazo unampa mwanao unatumia wewe. Na unaona haitoshi, unamwambia ende huko kwingine kupalasa. Lakini sipo hapa kuzungumzia pesa za wengine. Nipo hapa kuzungumzia pesa zangu mimi. Na ninaanza kurudisha kidogo kidogo.
Kwani wewe nani? Mwinyi Homoka au Rama?
Mimi ni Omoka. Na tena mwambie Juma. Sasa vua nguo zako zote.
Hapana.
Ubaki na chupi tu.
Hapana mwanangu.
Hakuna wewe mama. Wewe chapo. Fanya chapo. Wewe vipi? Changamka. Oh. Lete. Natembea. Kimbia.
Halo baba. Usijali baba, kuna mambo yalinibana kidogo, nakuja. Leo nikimaliza kazi nakuja. Sawa baba.
Hizi nywele sasa inabidi uzifumue, maana nywele zote zitakatika.
Taratibu sasa, unaniumiza.
Unapenda uzuri alafu hauwezi.
Ndio maumivu.
Mama, nimeenda sijamkuta. Jiandae kuniletea ugali jela. Nikionana naye namuua. Taarifa zake nazisikia sana huko mtaani. Kajichanganya. Na wewe Angela, wewe mwambie huyo mtoto wa mtaani huyo asimjua babake wala mamake. Nikimkamata nitamuua. Mtoto changu doa yule.
Juma, umeongea mengi sana. Hivyo nakuomba mwanangu, huyo mtoto mwache, maana masaa machache yaliyopita katoka kunivua nguo zote na nikabaki mtupu. Na kaondoka nazo.
Mama, mimi nilikwambia, ukasema niwe nachukua hela zake tu.
Agnes,
Naam.
mbona kama upo sawa hivi?
Sina matatizo wala shida yoyote. Naomba pesa yangu mimi niondoke.
Pesa sio tatizo, ila kuna kitu hakipo sawa. Unaweza kanisimulia?
Kweli nina tatizo. Na kila nikilikumbuka naumia sana.
Tatizo gani hilo? Unaweza kunisimulia?
Mimi sina mwanaume ninayempenda. Hata nikifikiria kupenda inashindikana. Mimi sijawahi kufikiria kuja kufanya mapenzi na mwanaume ambaye sio mume wangu. Nilijitunza tokea utoto mpaka pale nilipokuwa na akili timamu. Ndipo nilipokuja kubakwa.
Karibu mume wangu.
Hivi unafikiri hiyo karibu yako inaweza kumbadilisha mtoto kuwa wa kiume?
Ukitaka amani ipatikane hapa nyumbani, angekuwa wa kiume.
Mume wangu, tusimkufuru Mungu. Mimi sio mpangaji, hivyo tusimdhihaki Mungu, maana kuna wengine wanatamani hata huyo mtoto wa kike na hawapati.
Pumbafu!